Furaha na shukrani kwa walipa kodi, ambapo mamlaka ya mapato Zanzibar siku ya leo ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 12 2023 iliandaa matembezi ambapo watu walitembea kwa ajili ya kuonesha namna ambavyo mamlaka inavyowashukuru walipa kodi kwa mchango wao ambao wanautoa katika kulipa kodi inayochangia maendeleo ya Zanzibar. Kumbuka mwezi huu ni mwezi wa shukrani na furaha kwa walipa kodi, na matembezi haya yalianzia Kikwajuni kupitia njia ya Kisiwandui, lakini pia yakapitia Michenzani sambamba na Kariakoo, na hatimaye matembezi haya yalikuja moja kwa moja katika uwanja wa Mao Zedong uliopo Kikwajuni mjini Unguja. Katika matembezi haya mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita, ambapo wakati wakitoa hotuba katika matembezi haya yalishukuru mamlaka ya mapato Zanzibar kwa kazi kubwa wanayoifanya kuhakikisha wanakusanya kodi inayoleta maendeleo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar.
Mnastahiki na mna kila sifa ya taasisi hii kuitwa Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi niombe kwamba jitihada hizi zinazozifanya ziendelee, kwa sababu ni jitihada ambazo zitazaa matunda mengi na tunajionea. Kamishna alizungumzia kidogo kwamba tunafungua uwanja wa Amani mwezi huu kuelekea sherehe za Mapinduzi. Nataka nikwambieni, uwanja wa Amani umejengwa kwa fedha ya serikali, ambapo takribani bilioni 56 imetumika katika kuimarisha uwanja ule kuwa wa kimataifa. Pesa ile inatokana na kodi yetu sisi wananchi wa Zanzibar. Hivyo tujipigie makofi na tumpigie makofi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Salamu kwa walipa kodi. Kamishna mazuri sana, mimi naongeza moja na leo kusema kabla nitarudia tena. Ulimwengu huu ni wa makaratasi, documentation. Walipa kodi na wasisitiza kuhakikisha wanaweka nyaraka sawa sawa. Mara nyingine kunatokea jambo la serikali muhimu sana, unaambiwa wa supplier leta hichi hichi hichi, unapeleka, halafu na pesa yako omba document japo peji moja, una sign, unaweka kumbukumbu. Vinginevyo sisi tutakuchaji kodi tu wewe kwa bei tunazijua sisi, kwa sababu mwenyewe huko kwa rekodi. Ukaka rekodi tutajua sisi kwamba wewe muuza bidhaa kwa bei gani na kodi kiasi gani. Hakikisheni mnatunza document kwa ajili ya kuondoa matatizo kwa kusanya kodi na kwa wewe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni mwezi wa Disemba ambao mamlaka ya mapato ni mwezi wa furaha na shukrani kwa walipa kodi. Ni mwezi tunaotumia kuwashukuru walipa kodi kwa mchango wao waliotoa wa kulipa kodi kwa mwaka mzima. Na kwa dhati kabisa na kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, nitumie tena fursa hii kuwapongeza sana walipa kodi wote wa Zanzibar ambao kwa mwaka 2023 wametuwezesha kufikia malengo tuliyopanga kuyafikia. Asanteni sana walipa kodi wote.
Kumbuka maendeleo yanapatikana na matunda ya kodi ni shule ambazo tunaziona, lakini hospitali ambazo tunaziona zinaendelea kujengwa sambamba na viwanja vya mpira ambavyo vinapendeza kweli kweli kuvitazama. Kutokea hapa katika uwanja wa Mao Zedong mjini Unguja, mimi naitwa Yahya Saidi kutokea kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi. Kwa kweli tumetembea.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.